Kuna dawa fulani lazima tutumie ikiwa tunataka yani damu imalizike haraka na tusafishike kizazi chetu haraka na tupate nguvu katika kizazi. Maana kizazi kisibakie na uchafu. Siku ya kwanza utapima asali kwenye kikombe cha kahawa na zimda nusu kijiko.
Okay.
Ikiwa ni mtu wajiona ni mtu wa joto sana, pima nusu kijiko. Lakini ikiwa wewe ni mtu saa zote wasikia baridi, waweza kutia kijiko kizima cha zimda. Wakoroga tu zimda, Kijiko kidogo of course.
Kijiko kidogo lakini.
Lakini mimi huwahusia sana wanawake kwa ajili vile pwani hakuna joto, hakuna baridi, ni joto joto, watumie nusu kijiko asali na zimda kwa siku tatu.
Na baridi.
Pale akimaliza kukandwa hajatia riski yoyote, hapo itakuwa kama saa 12:30 asubuhi.
Yua.
Hakuna kulala. Kulala tutalala saa 8 baada ya lunch. Wajua mpaka umpangie mzazi, mpaka umpangie. Atakunwa ile, halafu siku ya pili atakunwa tena zimda na asali, na siku ya tatu. Siku ya nne atakunwa asali na mandano, mandano nusu kijiko na asali kikombe cha kahawa. Atakoroga, atakunwa. Hii yote yatoa uchafu. Wajua asali ni tiba na zimda ni moto yasafisha kizazi. Mandano ni antibiotic. Na ikiwa kuna kitu chochote kime kwaruzika kwaruzika kule ndani, ya ponesha.
Inasafi, yafunga.
Halafu pia ni moto yasafisha kizazi.
Yasafisha pia.
Kwa siku tatu nyingine. Hizo ni siku ngapi?
6.
6. Siku ya 7, ya 8 na ya 9 atatumia asali na habat soda.
Okay.
Habat soda ni tiba ya kusaga, utatanganya na asali siku tatu baada tu ya kukandwa, waenda zako kitandani kulala kujipumzisha, ili yale mafuta ya kuingia kwenye viungo vyako na mwili, basi utakunwa hiyo.
Viungo, naam.